Moza, lakini pia jua linapozamia, au sio? Niko na brother mzee wa Fact Mr Pimbi, tapiga naye exclusive mbili tatu kama una kumbukumbu nzuri. Juzi tu hapa nilipiga story na Niva, mambo yakabadilika. Tuzungumzia kwa upande wake baada ya kuyasikia. Bwana Mia, vipi?
Safi safi.
Uko poa?
Good good. Namshukuru Mungu alhamdulillah.
Naona una baya, umetulia.
Sina baya mtoto watu, umeniona nina baya hata siku moja? Sinaga baya maisha yangu yote.
Ila kukicha ndo fact zinaongezeka.
Busara zinaongezeka, nafasi zinaongezeka, na uzuri ni kwamba kadri umri wangu unavyozidi kwenda juu, busara zinazidi kuongezeka zaidi. Kwa hilo ni jambo jema sana.
Basi hutaacha kuzungumza ukweli na kibusara baada ya kusikia comment zako kutoka kwa msanii wa Bongo Movie mwenzako ya Niva Super Mario, baada ya kukuona unamsema Harmonize ikabidi akujie juu bwana. Nafikiri uliziona
Ya, nimefuatilia nimeiona. Ila nawaambieni mfikishieni salamu zangu. Nyinyi ndugu zangu, mumfikishie salamu Niva. Umoto ajiulize mara mbili mbili. Umoto atauweza? Nendeni ajiulize mara mbili mbili. Huu moto wa Mr. Pimbi aliouchokoza ataumudu? Namwambia tena, mimi nitampiga kwenye mshono, hataongea tena.
somo gani?
Nimempiga Duma, Duma amekaa kimya, hajajibu. Na akijibu ameumia. Sasa ndugu yenu naye amekuja. Kwanza Niva nani?
Msanii mwenzako Bongo Movie.
Gani Niva?
Nazikumbuka zile aliigiza na Rihanna.
So unakumbuka na kuuliza sasa. Niva yuko kwenye project gani?
Sasa hivi ana akaunti yake YouTube
Akaunti gani bana, sisi tusiojua. Akaunti gani? Niva yupo kwenye project yoyote kati ya wasanii wa Bongo Movie waliopotea kwenye ramani. Wa kwanza ni Niva. Huwezi kuwa msanii ukajiita msanii mkubwa halafu hakuna project yoyote kubwa uliopo. Sio Azam, sio DSTV, sio Star Times. Yuko wapi Niva?
au Zuku.
Kwa hiyo Niva bado bwana mdogo sana. Ni mkubwa kwa umri kwangu, ni kizee kile kibibi kijamaa kile. Ni kizee lakini bado bwana mdogo sana kwangu. Kwenye masuala ya kazi Niva ni bwana mdogo. Kwa hiyo hata ninavyompiga napiga kwa huruma kwa sababu bado bwana mdogo sana.
Pige kwa huruma.
Napiga kwa huruma, bado bwana mdogo sana. Niva nadhani ana stress. Na stress alizonazo Niva amejilazimisha sana kuwa chawa wa Konde, imeshindikana. Sasa zile stress maskini ya Mungu, si ndio anataka kuja kuzimalizia kwangu? Sijui anataka kufanyaje? Mimi Mr. Pimbi ni level za juu. Mimi nafanya kazi kwa ukaribu sana na Rayvanny. Mimi ni member wa Next Level Music, ni familia wa Next Level Music. Hey, muda wowote, saa yoyote, sekunde yoyote Rayvanny anapokea simu yangu. Mimi Mr. Pimbi nipo kwa tamthilia ya Huba. Ninakimbiza vibaya sana. Si unanielewa? Mimi Mr. Pimbi ni mzee wa busara, mzee wa fact. Kama wadau wa Instagram wamenipitisha wakaniambia Mr. Pimbi ni mzee wa busara, ni mzee wa fact. Niva, unatafuta nini kwangu? Mwambieni, mfikishieni salamu kwamba nina mambo yake mengi. Nina mambo yake mengi mno.
Mungu. Yapi?
Niva, nakupa dodoso tu. Akijibu tu naongea. Mwambieni Niva kwanza aache kulelewa. Make mwanaume mimi ni baba ambaye nina wajibu wangu katika familia yangu, natimiza wajibu wangu as a baba, as a father. Niva bado analelewa na mwanamke, sio na mwanamke, na wanawake. Yaani Niva ni yule mwanaume ambaye anapenda kulelewa lelewa
Wale alipo pale.
pale alipo. Yaani anapenda kulelewa lelewa. Yaani anataka ampate mwanamke ambaye ana hela hela kidogo, amlelee, aishi yale maisha ya kupewa visenti 100 200. Unakuwa mtumwa kwa mwanamke namna hiyo. Mwanaume upaswi kuwa hivyo. Sasa kwa hizi sifa nilizokupa za Niva, je, ni sahihi Niva kuweka bato na mimi?
Kumbe lile jambo ambalo nilizungumzia ni wa mitego miaka kama mitano nafikiri imepita nyuma.
Mpaka sasa hivi bado anaendelea nalo.
Sasa Nay wa Mitego, moja ya watu ambao mimi nawakubali, Nay wa Mitego alilizungumza hili na mimi nimekuja kupigilia msumari. Kumbe mimi sio wa kwanza kuanza kulizungumzia. Na mimi nakwambia, nawaambia na wadau, Niva ni mtu ambaye anapenda kulelewa na wanawake. Slope kwa kifupi.
Mlima huo. Stone.
Yaani Niva pale alipo ni mtumwa wa mapenzi. Sasa anaishi maisha gani? Ukishaishi maisha ya kulelewa na mwanamke, ajue amka yako, mswaki unaupigaje na nini, we ni mtumwa kwenye mapenzi. Utapelekeshwa kama gari bovu. Sasa mwanamke tena akishajua wewe unategemea senti yake, si unapelekeshwa kama gari bovu. Sasa hivi mimi kweli ni wa kuweka bato na Niva kweli? Nimemwacha mbali Niva. Mimi na mwanamke huko ndani, kurudi anapika, anafanyaje na kila kitu kwa hela yangu. Niva yeye hazunguki, hafanyi chochote, analelewa na mwanamke. Sasa kweli mimi nikaweka bato kabisa na jasho likanitoka kwa Niva. Ndio maana nimesema nikimpiga napiga kwa huruma. Na akiongea Niva, nitakachokuja kukiongea next time, hatonyanyua tena mdomo wake. Namwambia Niva tena kwa mara nyingine, na nyinyi mashabiki wa Niva nimeona mna comment sijui nikija nikamsikia Niva akaongea tena, nitakachokiongea Niva hatonyanyua mdomo wake tena na ataniogopa katika maisha yake. Na ndio pale mtakapojua kwamba Mr. Pimbi nina mafaili ya watu nimeyabeba hivi. Macelebrity wote unawajua wewe Bongo, Afrika Mashariki, mafaili yao mimi nimeyabeba hapa. Nikiamua kufyatua nafyatua. Sasa mpeni salamu Niva, nina faili lake zito mkono wa kulia. Mpeni salamu Niva, nina faili lake zito mkono wa kulia.
Yaani kwamba likiwa mkono wa kulia muda wote inasomwa.
Ni muda wowote. Sasa asinichoshe. Akinichosha nalitua. Mwambieni asinichoshe Niva. Akinichosha ili faili nalitua. Nikilitua hii Bongo atatamani akimbie. Ni aibu. Ni fedheha, nakwambia faili nilonalo la Niva ni fedheha kwa mtoto wa kiume.
Bwana.
Wallahi nakwapia Mr. Pimbi, nakwapia Niva, wewe ni mwanaume unanisikia vizuri sana. Hili faili nililonalo hutoamini kama ninalo, lakini ni fedheha kubwa sana kwako. Usinichokoze, usinitafute, usinitafute. Unajua Niva huwa anakale kananika ubabe, anatishia tishia watu. Eti yeye ni mbabe. Niva sio mbabe. Muda wote, saa yoyote, sekunde yoyote. Simuogopi Niva, nitakutana naye uso kwa uso. Na makavu nitamchana uso kwa uso. Mwambieni Niva simuogopi. Mimi huwa siogopi sigara. Kwani yeye ndo wa kwanza? Si hata yeye mwenyewe anayemuomba uchawa mla tumbaku si kila siku nampiga mawe. Naogopa sigara zake mimi. Sasa mwambieni Niva mimi siogopi sigara zake. Na sijawahi kukaa katika maisha yangu nikaogopa sigara. Sasa mwambieni akae mkao wa kula. Faili mkono wangu huu wa kulia ukichoka ataumia.
Kuna maneno yake pale akasema Watanzania wewe ni wa pili kwa ufupi. Akaanza Tausi yule afakufuata yeye. Akasema ukipewa box sasa hivi au zile baskeli ile utaendesha?
Baskeli gani?
Zile zinaitwa Delila sijui zile.
Sasa kuna tajiri anaendesha baskeli siku hizi. Kuna mtu mwenye hela anakaa anafikiria kuendesha baskeli kabisa. Yaani Mr. Pimbi nikae nifikirie kuendesha baskeli? Au maisha sina, nishapita. Acha baskeli, hata gari siwezi kuendesha. Fuatilia wote matajiri wote wanaendesha magari, wanaendeshwa. Hakuna tajiri anayeendesha gari. So, mpeni salamu. Sifikirii kuwa na baskeli. Hata ningekuwa na mwili kama wa kwake, sifikirii kuendesha baskeli. Kitendo cha kukubali wewe kuendesha baskeli ama kuendesha gari, tayari wewe ni maskini. Umaskini unautoa wapi? Unahofia kutoa mshahara kumlipa mtu kukuendesha. Yaani wewe tajiri unatafuta hela, umenunua gari afu uendeshe.
No, gani?
Alafu mtu mzito kama mimi Mr. Pimbi nikae nifikirie kuendesha baskeli, kuendesha gari? Kweli? Mimi siendeshi, naendeshwa.
Poa tu.
Sasa mpeni salamu ndugu yenu.
Akinyanyua kinywa chake tena, mimi nitawapigia simu, sio nyinyi mtanipigia simu.
Mshie kufanya kazi au mshie kukutana,
Niva mimi sijawahi kukutana naye kwenye kazi. Sijawahi. Tunakutana tu kwa sababu wote ni industry moja, tunakutana kwenye mambo mbalimbali, kwenye shughuli mbalimbali, vikao mbalimbali. Basi tunakutana tu hapo, tunapiga story. Basi. Na mimi sijawahi kunyanyua mdomo wangu kwa Niva. Ila nimeunyanyua kwa sababu yeye amenikosea adabu.
kuna kitu anatakiwa akijue hapo.
Mpeni salamu nimwambia.
Kitu gani labda ambacho next time tukikutana utakigusia zaidi kuhusiana na hiyo?
Mwambieni anichokoze. Mwambieni anichokoze. Mwambie bana Pimbi amesema ongea tena. Wallahi nakuapia. Sitaki aongee dakika 10. Mpeni nafasi aongee sekunde 20 tu. Alafu niambie.
Unayamwaga. Kwani sio kufanya nini kwenye kulelewa leleo?
Mimi sijui, wewe unajua unataka kuchimbua. Lakini mimi sijui. Ila ukitaka kujua, aibu. Ni aibu. Baba, nimeshikilia aibu za Niva. Heshima ya Niva mimi ninayo mimi hapa kwenye faili langu. Na kwa pia wallahi wa bilahi, heshima na aibu ya Niva mimi ndo nimeshikilia. Akithubutu ameisha.